Kwa majina naitwa Yunus Abud Sahe, mimi ndiye mwenyekiti wa hii Shela BMU. Jambo ambalo ningependa leo nizungumze ni kuhusu mambo ya rescue. Kweli kwamba shida za hapa kwetu zinatokea kwa kila siku, kila miaka. Ukiangalia rekodi ambayo tuko nayo, kila mwaka tunapoteza watu 10, 11, 12. Na haya yote yamesababisha kwamba hatuna boti ya rescue. Tuko na boti lakini hatuna mashine. Sasa sisi kama wavuvi, ikiongozwa na mimi chairman, twahitaji boti ya rescue, boti ya sawasawa, boti ambayo tukipata tu mikasa kama hii ama misiba kama hii tuweze kwenda kuwaokoa ndugu zetu. Lakini shida ni kwamba hatuna huo uwezo, na tunaiomba serikali ya county pamoja na serikali kuu ituwezeshe, itupatie boti. Vijana wako, ukiangalia hapa kuna vijana ambao ni makapteni wamesomea hizi training ndogo ndogo, na ikiwa boti tutakuwa nayo basi itakuwa ni rahisi ili kuweza kwenda kuwasaidia ndugu zetu pindi matatizo yakitokea huko baharini. Ni majuzi, leo ni 12, kuna vijana ambao ni memba wa BMU wamepotea huko baharini na mpaka leo hawajapatikana. Hatuna ule uwezo wa kwenda kuwatafuta kule ambao tunafikiria pengine maji imewapeleka mpaka huko, lakini imani letu mpaka sasa tunaamini kwamba hawa vijana wako huko baharini wananing'inia. Jambo lingine ambalo ni muhimu hapa, kuna timu ambayo iliundwa na county, lakini mimi kama chairman nasema wakati wa uteuzi wa hawa vijana tungehusishwa, tukasema wale vijana stahiki ambao wanastahiki wafanye hiyo kazi, lakini sio kwa kuwa wewe ni mkubwa umchague kijana wako kwa sababu kwamba wewe ni mkubwa umweke kijana ambaye hafai kuwa pale, hawezi kuwajibika. Yeye tu anasubiri mwisho wa mwezi akachukue tu ile salaries. Maafa mangapi hapa yanatokea na vijana hawawajibiki. Kwa hivyo hili pia tunaliomba kwa serikali wakati wa kufanya uchaguzi ama uteuzi wa vijana watuhusishe, tuwachague vijana ambao wana ule uwezo. Tayari kuna timu hapa, mimi naweza nikasema kwamba iko na kasoro fulani, hawana ule uwezo. Lau kutapewa nafasi tuwaongeze tena hao vijana wale ambao ni waelewa.
Mimi najitambulisha kwa majina, naitwa Osman Famau, ndilo jina kamili, lakini nikinemwa ndani ya Malindi hii naitwa Maboza. Kwa upande wa hii mambo ya rescue, la kwanza shida ambao tukipata sisi kama mambo kamao kama sahihi, naomba serikali kitu kimoja, kama kweli itaka kutusaidia ni atupatie boti. Ona kama hii boti ni yangu hapa, lakini pia siamini kufika huko mahali ambapo hao vijana walipotelea, kwa sababu kwanza sina GPS, sina fish finder ya kujua mimi hapa niko mita ngapi. Sasa twaomba serikali kwa vile chairman alivyosema, tuna uhitaji wa kupata boti ya rescue, at least tuweze kupata boti la kisawasawa ambao liko na marada, tukiamua hata sehemu za Seychelles tunaweza kufika kutafuta vijana wetu kama hao. Lingine tuongee, tutafute vijana kama alivyokuelezea hawa generation ya sasa. Mimi nimefanya miaka mingi, lakini sasa hii ni kuwatia wao, sasa tushawapa ujuzi. Kwa hivyo mambo kama haya yasisitizwe sana, serikali tusisitizie sana, kwa sababu tunaumia kwa mambo kama hayo, yasifanyike kabisa, ni mpaka ipitie kwa njia ya BMU. Kama kuna uwezekano wa kutuwekea nisi kama zile ambazo watu huona kwenye masinema Bahamas au whatever, utakuta watu wako biti, lakini wamepanda juu ya ulingo juu kwa juu, wanaangalia yupi uko salama ama papa yuko ama hakuna. Kwa hivyo tuwaomba serikali ituwekee pia vitu kama hizo, sijui zinaitwaje chairman hizi tawa, kama tawa zile na tarubini, tupate kujua.
Sawa.
Itakuwa kheri sana serikali ikiwa itatufikiria hayo, tutaishukuru serikali yetu ya Kenya.
Kwa majina naitwa Omar Athman Famau. Hapa mimi ni kapteni wa Shela BMU, na pia hii kazi nimeifanya sana, twaijua, lakini sisi kiukweli tuenda kiholela holela. Kuna vitu vingi vinahitajika wakati sisi tukitoka, ni ile tu maskini unatutoa, hatuwezi kukaa, tukuzoea kuiba vitu kama hivyo. Lakini sasa kama ingekuwa imepatikana boti kubwa kama hivyo wanavyosema chairman wetu, tunaweza kujitesa kwa sababu sisi wenyewe twateseka tu ndani ya maji kwa kutafuta. So sisi wenyewe tumesomea vitu kama hivyo vya rescue, tumesoma, tuna certificate zetu, tunajua namna gani watu hao walivyopotea, njia gani tutaifuata. Lakini sasa kwa hizo shida tulionazo hatuwezi kwenda, tunajua na sisi wenyewe tutaenda kupotea, kwa sababu upepo mbaya ukija utatuchanganya kabisa. Hatuna GPS, twaenda tu kwa vichwa vile tulivyokuwa tumesomea kwa wazee wetu.
Lakini tukipata usaidizi kama huo tuweza fika mbali kwa kutafuta wenzetu kama hivyo, tunajua ni wenzetu, lazima tuwatafuta, tuwezi kuwaacha.